Ibn Sirin rahimahullah, Muhammad ibn Sirin, hadha min kibari tabi'in, alifuatwa na watu wawili wakaingia kwake. Watu wawili katika watu wa ahwa na bid'a waliingia kwake, wakamwambia nuhadithuka bihadith, tunataka kukupa hadithi ya Mtume sallam. Ibn Sirin akasema la, msinipe. Qala naqra'u alayka aya, basi tukusomea aya. Qala la, aya pia sitaki. Lataqumanna alayya au la aqumanna, ima muondoke nyinyi au mimi nitaondoka. Wakatoka wale watu wawili wa bid'a, wakatoka kwa Ibn Sirin. Watu walio pale wakamwambia, ya Aba Bakar, kunyatu Ibn Sirin, ya Aba Bakar, limadha law qaraa alayka alquran, lau wangekusomea aya ya Qur'ani, kwa nini wakataa? Kwa nini wakataa watu wa bid'a kukusomea aya ya Qur'an, aya ya Allah wakataa? Akasemaje Ibn Sirin? Inni khashitu an yaqraa alayya aya fayuharrifaniha, mimi naogopea wanisomee aya alafu waifanyie tahrif aya hiyo, fayaqarru alayya, ile tahrifu ikawa inatulizana kwangu haitoki. Wafanye tahrifu ya aya, wabadilishe maana ya aya, aidha ta'wil au tahrifu yoyote, halafu ile tahrifu yao ikikaa katika akili yangu haitatoka. Walidhalik Ibn Sirin akasema maneno yake ile hadithi yake mashuhur, fahimtu, kwamba msichukue ilmu isipokuwa kwa watu wa sunna. Madha qala Ibn Sirin? Inna hadha alilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Haulai salaf wanaogopa kuchukua ilmu na kusikiliza aya kwa watu wa bid'a. Sisi wanafunzi tunakwenda kwa hizbiyin kuwasikiliza, eti kahifadhi Ibn Kathir, hata akihifadhi tafsiri zote, maadam ni hizbi msiende. Lakini kuna vijana na wasikitikia, kuna vijana na wasikitikia. Mtu anajua manhaji salaf ni ipi, anajua maduati salafiyin ni wapi, anakwenda kuwasikiliza hizbiyin. Hatima yake ni mbaya sana, ni hatari. Haya ni maneno ya tabi'i al-kabir Ibn Sirin, inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Wala hii si furqa kama wanavyodhania hao mahizbi. Hii si furqa, hii ndiyo haki. Hii ndiyo haki, kutowasikiliza hao wana shubaha nyingi sana. Watu wa bid'a na mahizbi wana shubaha nyingi, wanakejeli sunna za Mtume sallam. Utakwenda kumsikiliza vipi mtu anayekejeli sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hata akiwa na makoti 50 anaovaa akejeli sunna, huyu ni mtu wa kusikilizwa huyu? Kisa kavaa koti zuri. Koti ndio nini? Koti ni ilmu. Koti si ilmu wala koti si sunna. Man qala anna koti ni sunna. Fahimtu? Idhan lazima kufuata misingi hii, ndugu zangu Waislamu, lazima kufuata misingi hii walioiweka hawa maulama as-salaf. Hii ni misingi madhubuti ya mtu kulinda usalafia wake. Lakini usipolinda usalafia yako, ujue kwamba usalafia utakuponyoka kama ulivyowaponyoka hao walioponyoka na usalafia. Wangapi wameponyoka katika usalafia? Wangapi? Wengi. Bali kuna wengine walikuwa jibal za da'wa. Wako wapi sasa hivi kina Ali al-Halabi? Wako wapi? Wako wapi kina Ali al-Halabi hivi sasa? Wanawachukia na kuwakashifu maulama usalaf ambao walikuwa ni duat hadhihi da'wa alhaq. Kwa lazima tufuate misingi hii ili tulinde usalafia wetu, na lazima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara atupe thabati katika manhaji hii ila almamati. Lakini vinginevyo baadhi ya vijana wanakwenda vibaya kuanza kuwasikiliza hawa hizbiyin katika durusu zao.